Yanga ambayo inapopigwa. Sasa huyu ongea kidogo alafu nimalizie nisikie mashabiki.
Ndio. Nashukuru sana wananchi. Mimi ni Mtanzania naishi Denmark, ni mtu wa Bukoba. Nikuja kuangalia Yanga, nimeifuata Bukoba, nimeifuata na Dar, lakini bahati mbaya Jumamosi asubuhi naondoka, kwa hiyo mechi hiyo sitaiona, ila nawatakia kila la heri mashabiki wa Yanga.
Mwalimu, wale mashabiki uliontajiaga kule Afro Masai wanaishi nje ya Tanzania, wana Young Africans ndo hao.
Sikiliza, ndo hawa. Huyu ni mmoja, mwingine ameondoka hapa Johnson, na kesho atakuja MC God kutoka Marekani. Sasa cha muhimu, hawa ni watu ambao wako mbali na sisi tunawaambia nyie mko mbali, kazi yenu kubwa sana ambayo mnatakiwa mfanye kutia hamasa katika klabu yetu. Kuna watu wana changamoto kubwa sana katika klabu yetu. Kuna mashabiki, kuna wapenzi, kuna wakeketwa, si ndio? Kuna watu ambao uwanjani wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu changamoto ya kipato. Lakini wewe unaweza kutoa tiketi 100 au tiketi 50 ukamsaidia huyu na kadhalika. Huyu sasa na waibia huyu sasa ndo mfadhili wa Mashaka Kapinga yule pale.
Mmoja wapo.
Mmoja wapo ndo huyu hapa. Ukisikia toka Denmark si na sijui nini vingilio ndo huyu hapa, sawa?
Na maajabu yeye hajawahi kuniona sasa, anijui.
Ndio leo nataka kumuona, ndio leo amjui.
Anijui, hatujaonana yani. Ndio.
Sasa ni lazima tuseme nani ndugu zetu polisi. Polisi amepigwa chuma 5, lakini mwenyekiti wa wenye viti wote wa kupigwa 5 ni Simba Sports Club. Kwa polisi
Mwalimu, haijaisha kumbe.
haishi mpaka ishe.
Yeye
Umeelewa? Yaani mwenyekiti wa vilabu vyote wa kupigwa chuma 5 ni Simba Sports Club. Na leo walikuwa wanaombea. Leo wana Simba wakikaa wakimuona Hoka Magician jinsi alivyocheza huko majumbani huko ni majonzi mtindo mzima. Sasa yule anaitwa Shehani ambao tulisema ni master. Yule ndio fundi wa mpira katika nchi hii. Leo amefunga. Lakini timu ya kwanza kuifunga katika ardhi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Aliwatia chuma 4 hapa. Chuma 4 moja yake ni leo. Na leo amefunga tena. Sasa wachezaji ambao tulikuwa tunasema tunawaimba wakubwa wakubwa ndio hawa. Wewe tulikopo Morogoro, nilikwambia hakuna sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara mwamba kama Joseph Guede. Nilikwambia yale mabichwa yake aliniona kabisa, nakumbuka enza Dua Saidi mambo ambayo anafanya. Nilikwambia vile vichwa ni hatari. Leo Joseph Guede ana magoli mawili. Niambie katika mashindano ya Azam Federation mchezaji gani wa Simba mwenye goli 2?
Hakuna.
Sasa tukisema sisi tumesajili wachezaji na hao wenzetu wamesajili takataka, mwe mnatelewa. Kafunga katika mechi ngumu, kafunga katika timu ya polisi iko daraja la kwanza, si ndio? Au nakosea? Lakini huo Omar Jobe amefunga timu ya Tembo iko daraja la 3 nenda daraja la 4 kusuka daraja. Nyie mkamwimba ni bora kuliko huyu hapa mwamba. Sasa amefunga, ameonesha, amethibitisha. Na hajafunga tu, amefunga magoli magumu. Nimesema mfungaji bora wa Azam Federation natangaza leo rasmi atakuwa Joseph Guede Gugota. Yaani anafunga mpaka mwenyewe, yani unafunga mpaka mashabiki wa Simba wasema yes, hii ni striker. Yaani anafunga polisi, mashabiki wa Simba wana enjoy. Sasa wote ambao kwa mnamziaki mnamtukana, kashavunja, kashaanza kufungulia. Huyu amefunga mechi ngapi? Mechi ngapi kufunga?
Kwanza Guede.
No, mechi ngapi ya kufunga leo ndo amefunga mechi ngapi?
Kama tatu.
Kama ya tatu eh? Kamuulize mafungaji wote ambao anakuja. Fiston kama anakuja ligi kuu Tanzania bara, ukiacha Ngao Jamii anafunga goli, alikaa mechi 6 bila kufunga. Makambo alikaa mechi 7 bila kufunga. Huyu ameanza tena kutia chuma 2. Si mashindano yanaendelea. Tuombee Mungu KMC ambao amecheza mchana na Yanga acheze tena jioni. Tutaanza kile kibao kata goli chuma 3-3. Sasa tushamaliza Azam Federation. Sisi sio watu wa kudekadeka, sio watu wa kubembelezwa bembelezwa kama watoto wengine. Yaani watoto
Mwalimu, usiende mbali kwanza nikupe hii. Siku 4 mechi 2 zote mmeshinda. Hii inaashiria nini kwa Young Africa?
kwanza ina sheria ndio kile tunasema tuna kosi kipana. Tafsiri ya kosi kipana ndio leo. Yaani leo shavu la kulia unamkosa Yoakwas, beki bora Ivory Coast, unamkuta Kibwana Shomari namba 2 bora kutoka Morogoro na ligi Tanzania bara, si ndio? Yaani namba 3 unamkosa Nickson Kibabage, ndio beki bora kwa sasa mzawa. Yaani beki bora namba 3 wa shavu la kushoto Nickson Kibabage. Alafu anafuata Msindo wa Azam, alafu ndo anafuata akina Shabalala. Sasa beki bora sikiliza.
Mwalimu, Shabalala watatu.
Kaka, nenda kaangalie takwimu. Kaangalie takwimu kati ya Nickson Kibabage na huyo Shabalala. Nenda kaangalia takwimu kati ya Msindo pamoja na huyo Shabalala. Yaani beki bora kwa sasa ligi kuu Tanzania bara, shavu la kushoto mzawa Nickson Kibabage leo hajaanza. Kaanza waziri wa maji Lomalisa. Mmeona hilo balaa lake. Sasa hiyo ndo quality. Yaani namba 4 beki bora ligi kuu Tanzania bara, Dickson Job hayupo. Alafu anaanza Gift pale kati Fred. Unaona hilo balaa. Sasa hiyo ndo kikosi kipana. Yaani jiko la chini. Tangu kuumbwa kwa nchi miaka 18 iliyopita hakuna jiko la chini bora kama Jonas Mkude. Niambie ni nani? Yaani Asmani Chuji hajafikia, tafuta kiungo chako yoyote. Leo amecheza namba 6, amechukua replacement ya Alide Aucho. Sasa hiyo ndo kikosi kipana. Yaani leo anaingia sure boy, anaingia, unamkosa muda asili haya. Sasa ndugu zetu akikosa na mmoja tu Chama, Wanaanza kilio kama wanawake wa Galilaya. Yaani wanaanza kilio huko mpaka huko. Sasa hiyo ndio changamoto yetu sisi na wao. Sisi yeyote ambaye apata nafasi akipata nafasi, hiyo ndio tafsiri ya kikosi kipana mdogo wangu. Sasa sisi tushamaliza Azam Federation, ana kipolo, ana cha Azam, ana ligi kuu. Huko akienda huko akidundwa sasa ndo atajua sasa ukubwa wa Yanga unafananaje.
Mwalimu, imetosha kwa mechi hii tu kumpa ujiko uliompa Joseph Guede, kumpa ustaa uliompa Joseph Guede.
Kwanza so mechi hii tu. Mchezaji narudia tena mdogo wangu. Wewe unashindwa kutofautisha. Mchezaji mzuri. Mechi moja tunamjua kama huyu ni mchezaji mzuri. Mechi jinsi anavyoreceive mpira, jinsi anavyotoa, jinsi anavyokaa katika ile position. Unajua kama huyu ni mchezaji. Nilikwambia siku zile mdogo wangu, mpira sio kama mapenzi. Unaweza kuchumbana ukasema unajua sana, si ndio? Lakini kumbe hujui mpira mchezo wa hadharani, kila mtu anaona. Unaelewa sijui? Kila mtu alivyoona hivyo mechi ya kwanza tulivyocheza tukasema yes, hapa Yanga Africa timu nafasi ya 3 kwa ubora duniani, timu tajiri namba 6 duniani, barani Afrika. Hapa tumepata mwamba na kweli tukasema tumpe muda. Na kwa Morogoro akasema tumpe muda. Alipofunga yale magoli ndio nikasema yes, hii ni dua Saidi la Bongo. Kwa Ulaya huku unaweza kusema Haaland kwa sababu yani mipira ya kichwa na sikiliza bwana, yani hakuna steka kama yule mwanangu. Sasa umemwona Clement Mzize, haujamuona?
Unaona akafunga.
Sio anafunga tu. Nyinyi wabongo tatizo na mjui mpira. Sio anafunga tu. Nikwambia narudia tena changamoto ambayo tumepata AFCON. Hatukuwa na namba 9 striker. Clement Mzize anaingia mechi hii. Anafunga goli moja, anatoa assist moja. Sio asababisha penalty, sio? Sio? Ndio mfungaji ambaye anaongoza kwa magoli mashindano haya. Au kuna striker mwingine anaongoza kwa magoli? Kuna striker mwingine? Huyo ndio Clement Mzize ambao tunasema hata kuna mechi ya Simba alivyoingia tu kamuulize Shabalala, kamuulize Shemaloni. Kwa muda mwingine huyu kijana mambo anayofanya kwa umri wake ni lazima tumpe maua, lakini nyinyi waandishi ndio mnakatisha tamaa. Kwa Tanzania sasa hivi ukichukua hii miaka 7 hakuna namba 9 kwa sasa kama Clement Mzize kwa namba zake, kwa umri wake na mambo aliyofanya. Huyu ndo mchezaji mdogo ambaye amecheza mashindano makubwa ya CAF msimu uliopita. Ndio sasa hivi anavaa jezi namba 24 ndio anapewa majukumu makubwa na kocha. Mikimbio yake duniani hakuna mdogo wangu. Huyu anaitwa Clement Mzize. Sasa lazima tuambie watu wengine mambo ya msingi. Shamaliza Azam Federation. Kesho tuna Jumamosi na mechi kubwa sana. Ni mechi ya maamuzi. Nyie waandishi tunaomba mtusaidie kitu kimoja. Nyie mnataka mkeke rekodi sawa. Mkaambie dunia kati ya Yanga pamoja na Belouizdad, sio Mwarabu, ni nani ni giant, ni nani mkubwa? Unanielewa? Nani? Bahati mbaya hapa. Wewe Koloso, wewe kesho nikipata nafasi twende Jangwani nikaoneshe makombe 87 ya Yanga, tuhesabu moja moja. Hachana haya makombe uchwa moja moja. Kwa sababu nyinyi waandishi mna changamoto kubwa sana ambao mimi na mimi napiga kelele. Nyinyi hamfanyi research. Mkichukua wachambuzi wenu Uchwara ambao naibu waziri amesema wakasome ili wapate maarifa. Yanga ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara kuwa na makombe 87. Ukisikiza wachambuzi anakuambia, kwa mfano mmoja kesi study kafanyeni. Kaangalia hata mashindano anakuambia Kombe la Mapinduzi imeanza mwaka 2007. Na nyinyi mkaandika Kombe la Mapinduzi mwaka 2007, wakati Yanga mwaka 91 anakuwa bingwa Kombe la Mapinduzi. Mwaka 97 Yanga anakuwa bingwa Kombe la Mapinduzi. Umeelewa? Yaani makombe ya Yanga mnayabinya. Lakini haya makombe ya ndugu zetu mnachukua mpaka makombe ya wanawake. Mnajumuisha, mnasema na makombe ya 55, lakini ya Yanga twende wewe mimi na wewe tukahesabu pale Jangwani. Kama hajafika 87 wewe unakupa milioni 1. Sisi tunachukua makombe, tumehesabu makombe ambayo tumechukua tokea miaka hiyo. Kuna kombe pale Muhimbili, kuna hospitali inaitwa Seoje, si ndio unashasikia Seoje? Hilo kile chumba ilikuwa ni maalum. Tushawahi kucheza mechi na Simba karibia 4 kuchangia ile jengo. Hili wakina mama na watu majeruhi wapata huduma pale. Katika historia nyinyi hamjasoma. Simba tushakupiga chuma 5 kuchangia ile kombe, kuchangia ile hospitali. Ukienda pale Muhimbili kaulize kile kitengo, watakwambia hiyo historia. Tushachukua mara 5 mfululizo kile kikombe. Tushapiga 5, 3, 2, ngapi. Lakini kuna historia nyinyi hamsomi. Kwa cha muhimu nyinyi waandishi mtusaidie. Twendeni tukafanye research. Mkaambie dunia kati ya Yanga na Simba nani mwenye makombe? Mimi naamini ndugu zetu Makolo ni kama choo tu cha stendi. Yaani awe chizi, au mwenye kitimamu, awe nani, kila mmoja lazima aweke uchafu.
Wake. Sasa uchafu wake huwa kukwepa kwepa mashindano. Anaweza akafutwa. Akasema mashindano akafu kusema naomba kuahirisha utafu. Waambie ndugu zetu wasafishe choo, wawe watu wasafi kama Young African. Shukrani.